Ni wanene, kuna watu ni wafupi, kuna watu ni wembamba. Mfano huu wa Mungu aliyosema kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, sio hiyo sura ya nje unayoiona, sio hiyo jinsia yako ulionayo, sio rangi ulionayo hiyo, sio weusi wako ulionao, ila yule mtu wako wa ndani yule ndo ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, ndio maana wewe ukitenda dhambi huwa hufurahii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umetokea kuzini, ila kukiita mzinzi unachukia. Kwa sababu gani? Wewe ni mfano wa Mungu, haupendi dhambi ndani yako. Hata kama ukitenda unajisikia kuhukumiwa.
Yes.
Hata kama ukizini ukiitwa mzinzi unachukia.
Yes.
Unaweza ukawa unalewa ukiitwa mlevi unachukia. Ni kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu, dada yangu.
Yes.
Wewe ni mfano wa Mungu, kaka yangu.
Yes.
Wewe ni mfano wa Mungu, baba yangu.
Yes.
Ila usipokubali kumpa Yesu maisha yako, shetani anaweza akapindisha maisha yako, akakuonesha wewe ni mlevi, akakuaminisha wewe ni mzinzi tu, akakuaminisha wewe ni kahaba tu, akakuaminisha wewe ni wa kuiba wake za watu tu.
Yes. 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 Ndio.
Hayo sio maisha yako. Wewe ni mfano wa Mungu.
Yes.
Na kama Mungu alivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa.
Amen.
Nimekuja kukuambia inawezekana.
Ndio.
Inawezekana. Inawezekana.
Yes.
Sisi tulikatiwa tamaa kwa sababu ya tabia.
Ndio.
Tulijisahau kama ni mfano wa Mungu. Tukaanza kuzini kama mbwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tukaanza kuzini bila aibu kama kuku.
Ndio.
Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi walitanga na fimbo, wakaweka maneno magumu, wakatuweka, ila hawakuweza kwa sababu kilichokuwa kinatuendesha kilikuwa ndani. Tulikuwa tunamhitaji Mungu aliyetuumba aje akichomoe, aweke kitu kingine, alafu tuwe vijana tunaoweza kusimama kuhubiri Injili, tukiwaambia watu kwamba kuishi bila zinaa inawezekana, kuishi bila ulevi inawezekana, kuishi bila kuchepuka inawezekana.
Yes. Yes. Yes.
Inawezekanaje? Inahitaji kurudi kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu, sio sifa kutembea na kila mwanaume na wanakusifia wewe ni mtamu, wewe ujawa baga, ujawa chips wewe.
Yes.
Ujaumbwa kuwa mtamu, vilivyoumbwa kuwa vitamu ni nanasi wewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza nani alikwambia watu wana ladha kama nanasi? Yaani unafananishwa na ndizi. Dada yule ni mtamu. Pengine napitaga mitandaoni unakuta ni mtoto wa mtu amebeba mimba miezi 9 tumboni, mama amemnyonyesha kwa shida, unakuta amemlea na amemsomesha kwa shida, amesoma chuo mpaka chuo kikuu, alafu ana akaunti YouTube inaitwa Amina Mtamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu naongea naye kwamba maisha unayoishi hayo unahitaji kurudi kwa Mungu.
Yes.
Mungu akukuumba uwe hivyo. Akukuumba uishi hayo maisha dada yangu.
Ndio.
Baba yangu akukuumba Mungu uishi maisha hayo.
Yes.
Akukuumba mtelekeze mke wako, utembee na vitoto vya chuo wewe.
Yes.
Mungu alidesign ndoa, ndio maana Adamu Mungu alimuumbia mke mmoja. Angejua Adamu asingeweza kuridhika na mke mmoja, angemtengenezea wanawake sita bustanini.
Yes.
Usimfundishe Mungu kazi. Lakini unashangaa huwezi kutulia na mke wako, shida nini? Kuna kitu kimeingilia, unahitaji kurudi kwa Mungu.
Yes.
Unahitaji kurudi kwa Mungu.
Yes.
Unaishi maisha ambayo mpaka wewe mwenyewe unayachukia, mpaka wewe mwenyewe hutaki kuyataja kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaficha simu yako kwa mke wako kama ilizi, kwa sababu unajua kinachoendelea kwenye simu mle, mpaka shetani mwenyewe anaona aibu. Mungu hakukuumba kuwa hivyo.
Yes.
Mungu hakukuumba kuwa hivyo. Nasema Mungu hakukuumba kuwa hivyo.
Yes.
Mungu alimuumba Adamu akamwekea mwanamke mmoja. Alijua mwanamke mmoja anatosha kwa mwanaume mmoja.
Yes.
Ukiona utosheki na mke wako, kuna kitu hakiko sawa, rudi kwa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uzuri nayo kwambia haya, mimi ni kijana. Nimesha testi. Serikali imesema wasikilize wataalamu.
Sawa.
Mtaalamu mmoja hapo niko hapa na kuonesha utaalamu wa maisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utaalamu sio kulala kifo cha mende, dada zangu.
Yes.
Utaalamu sio kufa kama mbwa.
Amen.
Kuna siku utapiga staili kama mbwa, ufe kama mbwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mpe kifo cha mende, utakufa kama mende mama yangu. Halo. Yaani eti mwanadamu unaanza kujifunza kwa mende. Unajua shetani ameingilia kizazi. Yaani mwanadamu anaanza kujifunza maisha kwa mende.
Kwa mende.
Kifo cha mende.
Cha mende.
Ambaye mende anakaa chooni.
Anakaa chooni.
Mm.
Alafu unakuta mama anataka mzae rais, anajifunza kifo cha mende kwenye akaunti ya Amina Mtamu.
Mm. Mm.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja kuzungumza na mtu mmoja kwamba bado Mungu anahitaji Tanzania, anakihitaji kizazi.
Yes.
Sio kwamba Mungu ameisahau Tanzania.
Mm.
Sio kwamba Mungu amesahau watu wote.
Mm.
Sio kwamba vijana wote wamesharibika.
Mm.
Sio kwamba mabinti wote wamefia kwenye zinaa.
Mm.
Kuna wengine Mungu ameshatukamata. Yes. Hatuwezi kuondoka kwa Mungu. Ndio. Tupo kwa ajili ya kuambia vijana wenzetu, yes, kwamba inawezekana ukatunza maisha yako, ukatunza mwili wako. Yes. Huo mwili wako sio bodaboda kila mtu apande. Yes. Huo mwili wako sio mpira kila mtu acheze. Yes. Huo mwili wako sio kwa Mkapa kila mtu aingie. Wewe ni wa thamani dada. Wewe ni wa thamani kijana mwenzangu. Lakini lazima urudi kwa Mungu aliyekuumba.
Yes.
Lazima urudi kwa Mungu aliyekuumba.
Mm.
Nilikuwa naongea na dada mmoja juzi.
Mm.
Nikamwambia, ananiuliza, kaka Albert, inawezekanaje ukakaa muda wote bila kuzini?
Mm.
Kamwambia Adamu alikaa miaka mingapi bustani ya Edeni?
Mm.
Halo?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Hello.
Unajua tusije tukamfundisha Mungu tusione, yani tusije tukadhani Mungu anazidiwa akili na wanasayansi.
Mm.
Wanasayansi wanakuambia ukigusa transformer utapiga shoti.
Mm. Tapigwa shoti.
Kwa hiyo watu hatugusi, sio kwamba hatupendi, kuna wakati tunafurahia, ila ukigundua mainjinia walichowahi kutuambia kwamba ukigusa waya unapigwa shoti, unaamua kuheshimu maneno ya wanasayansi.
Mm. Mm. Mm.
Ila maneno ya Mungu aliyokuambia usizini, unamuona kama taburarasa, unamuona kama mjinga, unaona kama alikosa mambo ya kufanya mpaka kuambia wewe usizini.
Mm. Mm. Mm.
Halo?
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu kukwambia usizini hakuwa na mpango wa kukutesa.
Yes.
Alishaona inawezekana kuishi bila kuzini.
Ndio.
Lakini inawezekanaje? Lazima uje kwake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu asijiwe na wale waganga, daktari sijui wa wapi wa Kigoma, mapenzi mvuto sijui kurudisha mchumba mpenzi aliyepotea.
Mm. Mm.
Alafu hao unawaamini na unasevu na namba ambazo namba zao zinapatikana kwenye nguzo za umeme.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Maana mnapiga shoti za umeme kwenye ndoa kwa sababu mnaotafuta kuwasuluhisha eti mnawapata kwenye nguzo za umeme. Yaani huyo ndo akusaidia eti kusimamisha ndoa yako. Alikuwa anahubiri injili siku moja Sumbawanga. Kaambia unaenda kwa mganga akusaidie eti utulie na mme wako mmoja na mke wako mmoja. Mganga mwenyewe ana wake sita. Halo.
Hello.
Au ndio hiyo mganga ajiganga? Sisi kwetu tunajiganga na tunaweza kumganga mwingine kwa jina.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mtu atakayeona dhambi akachukia. Mungu akiona zinaa anachukia.
Mm.
Mungu akiona ulevi anachukia.
Mm.
Mungu akiona mtu anatoka nje ya ndoa anachukia. Akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ndio maana wewe mwenyewe unatoka nje ya ndoa ila hutaki ndugu zako wajue kama unatoka nje ya ndoa.
Yes.
Unaweza ukawa na mume pembeni ila utamani mtu yeyote ajue, kwa sababu kuna asili ya Mungu iko ndani yako ya kuchukia uovu. Unafanya uovu lakini haufurahii, lakini haupendi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unafanya la msingi, mimi hapa nahubiri, inarekodiwa, utaikuta mtandaoni kwa sababu ni kazi napenda na ni kazi halali.
Mm.
Na wewe ukiwa unataka kutembea na mchepuko wako, rekodi ka video ututupie mtandaoni, tu like, tu share na kucomment na kuposti, tumwambie big job dada Amina mtamu. Unashindana na ugali kuwa mtamu. Unashindana na chips kavu. Haleluya.
Amen.
Yaani mirinda ni tamu na wewe ni mtamu, unashindana na mirinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nisikilize watu wa Mungu. Hatujaja kumhukumu mtu. Hatujaja kutangazia dhambi zako. Tumekuja kukuonyesha kuna maisha unayaishi, lakini kiukweli sio maisha ambayo Mungu alikuwa amedesign uyaishi. Ila umeyaishi hayo kwa sababu wakati dhambi ilipoingia, Mungu, mwanadamu akawa amejidisconnect na Mungu, shetani akawa ameingilia yale maisha. Ndio maana kuna maisha unaendeshwa, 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 unaendeshwa. Ama sio sawa? Leo nitaka nifundishe madhara ya zinaa, sijui niguse kidogo.
Mm-hmm.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Piga.
Maana ni dhambi ambayo sasa hivi ukiongelea vibaya unaweza ukaona mtu anakurukia kichwani.
Mm.
Kwa sababu wanaamini hamna dunia, yani dunia hiyo wanaamini hakuna kijana wa kuishi Bila zinaa. Hakuna binti wa kuishi bila zinaa. Yaani hiyo ni sawa na kusema kwamba hakuna mtu anayeweza kuishi bila sumu. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Wapendwa, zinaa ni asali tamu ambayo ina sumu ndani yake. Asali tamu ukiweka mdomoni ni tamu, ila ikifika tumboni inaenda kuchana utumbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndugu zangu, inawezekana. Marafiki zangu, inawezekana. Moja ya vitu ambavyo mpaka mwenyewe umeshajiona ovyo. Unajua moja ya vitu ambavyo vinakufanya ujione ovyo ni dhambi. Halo?
Halo.
Mimi sijaona mzinzi yeyote ambaye anajiheshimu na ana heshima kwa watu. Ni swala la muda, hata kama ni waziri utakuwa wa ovyo tu. Utakuwa wa ovyo tu. Nasema utakuwa wa ovyo tu. Haya mambo sisi tuliyasikia. Tunawaambia watu bwana, inawezekanaje kuokoka? Mimi ni kijana, damu inachemka. Sisi ya kwetu inachemka, tena si ya kwetu inatokota kabisa. Wewe bora ya kwako inachemka, sisi ya kwetu zinatokota. Halo? Hasa tofauti ya kwako wewe ikichemka, unaenda kugaa, unaenda kupanua miguu yako kwa mwanaume ambaye hajakulipia mahali. Naongea na binti mmoja ambaye unatakiwa kujiheshimu. Wewe ni mama bora ambaye tunategemea tupate watoto watakao kuwa mawaziri kutoka tumboni mwako.
Yes. Yes.
Lakini kwa ujinga huo wa kugeuza geuza vitanda na gesti, utakuwa na akili ya kulea waziri wewe? Halo? Maana leo tunaweza tukawa tunalaumu viongozi, lakini sasa viongozi ndio wanalelewa na akina Amina Mtamu. Anazaliwaje kiongozi? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu tunazungumza naye.
Ndio.
Mungu anakupenda ndio maana akaachilia tuje hapa. Dar es Salaam ni kubwa hii.
Ni kubwa sana.
Kigamboni peke yake ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Mpaka umesikia maneno haya, sio bahati mbaya rafiki yangu.
Sio bahati mbaya kabisa.
Sio bahati mbaya.
Ndio.
Mwingine hapo unaendelea na biashara zako, alafu upo unaangalia faida ikipatikana umnunue binti eti.
Aha. Kweli kabisa.
Halo?
Ni hasara kubwa.
Na huyo binti ni mtoto wa mwanamke mwenzako.
Ndio.
Unaenda kumharibia maisha. Najua hauna mpango wa kumuoa. Na kesho na kesho kutwa ukizaa watoto. Nimeona msanii mmoja mtandaoni amechezea wanawake wengi alafu anatahadharisha watu. Anasema mtu asije akamgusa binti yangu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote unachopanda ambacho hutaki kukivuna, unajidanganya. Huwezi ukapanda maharage ukategemea kuvuna nyanya.
Haiwezekani.
Halo?
Amen.
Yaani wao wamechakaza mabinti wa watu kwamba wale ndio hawana mama zao. Hawa hawana baba zao.
Wana mama, wana baba.
Unachezea unawakataa alafu unasema binti yangu asiguse.
Lazima utagusa tu.
Sijajua unawapandia nini watoto wako kijana mwenzangu.
Ndio.
Unaweza ukaona unaishi maisha yako sasa hivi, lakini ndio unapanda kwa watoto wako.
Yes.
Unapanda kwa mabinti zako.
Yes.
Umewapiga mabinti wengi mimba, unawakimbia. Unawapandia mbegu watoto wako.
Ndio.
Watoto wanatembea kwenye laana ambazo hawazijui. Kumbe ni kijana alimkataa tu Yesu. Aliona maisha ni kubadilisha wanawake tu. Haya sio mashuka ya hospitali kwamba yanabadilishwa kila baada ya masaa 24. Wewe ni mtu wa maana sana. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, jiheshimu, utaheshimiwa. Wewe sio mashuka ya MCB. Halo?
Halo.
Nikawa naongea na mtu mmoja. Ambia haya mambo mengine ya kuzinizini haya hayahitaji hata Mungu kwanza aje.
Ndio.
Unajua kuna wakati unatunza kitu kwa sababu unajua thamani yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii simu nikimpa mtoto mdogo, unaweza ukakuta amedondosha kwenye maji.
Amen.
Unaweza ukakuta ameweka kwenye matope.
Ndio.
Tatizo sio kwamba haiheshimu simu, yeye kama yeye hajui thamani ya simu.
Amen.
Mimi siwezi nikatupa kwenye maji kwa sababu najua thamani yake.
Amen.
Wewe unagawagawa mwili wako kwa sababu hujajua thamani yake.
Ndio.
Huo mwili umepewa mara moja. Hiyo sio injini kwamba ikiharibika utaweka injini nyingine. Dada yangu ukipigwa ukimwi ndo imeisha hiyo. Kaka yangu ukipigwa kasonono ndo imeisha hiyo. Ukipigwa mimba ukajaribu kuitoa ukafa ndo imeisha hiyo. Tutalia wiki moja za kwanza na utakutana na aliyekuumba.
Amen.
Ni heri uamue kutengeneza maisha yako na Mungu. Ni heri utengeneze maisha yako na Mungu. Angalia thamani yako, jiangalie wewe mwenyewe. Unaharibu sana mwili wako, lakini angalia umepewa mwili mmoja. Hizo sio chipsi kwamba zikiisha utaagiza gunia jingine kwa Agustino. Halo?
Halo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vijana wenzangu, hili ndio kizazi ambacho Tanzania tunategemea.
Yes.
Tunategemea mawaziri hapa. Tunategemea watumishi wa Mungu hapa.
Yes.
Tunategemea wabunge hapa.
Yes.
Lakini wabunge wa namna hii tutawapata wapi ambao wanatongoza kitoto Cha form 3, ukiona cha form 2 na chenyewe uko nacho, cha form 6 na chenyewe uko nacho. Sasa hivi tumefika point mpaka vijana wanabaka mabibi.
Ni hatari.
Na hao ndio tunategemea, tunasubiri eti ndio taifa la kesho. Tuna hasara kubwa kama tusipompokea Yesu. Kama hiyo ndio taifa la kesho, mama zetu tuombeeni, kuna hasara kubwa huko mbele inakuja.
Yes.
Halo?
Amen.
Mtu ambaye ameweza kuuza mwili wake hataona shida kuuza Watanzania. Narudia tena, narudia tena. Tunategemea tupate wabunge, lakini mbunge anayeuza mwili ni hatari
Sana.
sana. Moja ya maisha, yani moja ya maamuzi duniani utakuja kuyafanya ambayo ni ya kibabe, utayafurahia leo, kesho na kesho kutwa na vizazi vyako, ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Moja ya vitu ninawashukuru wazazi wangu, hawakunipa viwanja, najua watanipa, lakini moja ya kitu kikubwa walichonipa ni kunipa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Ni kunionyesha njia ya kupita, ni kunionyesha namna ya kuabudu, ni kunionyesha natakiwa kuishi maisha gani.
Yes. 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 Amen.
Sijui kama wangenielekeza kwenye ulevi, mimi sijajua kama ningefikisha hata umri huu. Mimi sijajua kama wangenielekeza ningekuta baba anabadilisha wanawake, kama ningekuwa na maisha haya. Lakini Mungu amenionyesha, wamenionyesha maisha anatakiwa kuwaje kijana.
Yes.
Leo nimetembea na huyu Mungu mpaka nina ujasiri wa kukwambia hata wewe kwamba Mungu anaweza akakusaidia.
Yes.
Nina ujasiri, ila ningekuwa nimewapa mabinti mimba 6 hapa kwanza, na mimi ningekuwa kama Idi Amin dada, ningekuwa mahali pasipojulikana wa kudai kwamba nilikuwa napata utamu. Sasa utamu nao kufanya ukimbie, ujikimbie.
Mananasi.
Ukitaka utamu nunua nanasi, ukitaka utamu nunua mirinda, ukitaka utamu kuna ndizi hapa zinauzwa, njoo ununue nyanya utengeneze rosti, kuna utamu kule. Acha kuwafananisha watoto wa watu na rosti na kitimoto.
Yes.
Halo.
Amen.
Alafu unakuta na dada naye asiyejua thamani yake anakwambia kabisa njoo nikupe utamu kwa 10,000. Halo.
Hello.
Wagawa utamu nimewachia. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo ni mama wa mtu ajaye. Njoo nikupe utamu kwa 10,000. Sinunua kreti la soda unywe upate utamu. Halo.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijajua kwa nini naongea haya. Yawezekana tusionane tena. Ila ninachotamani kama hatutaonana tena duniani, basi tuonane mbinguni.
Yes.
Yaani kama tusipoonana tena Dar es Salaam, tuonane mbinguni.
Yes.
Sasa huo unapenda au haupendi, kuna siku hautakuwepo hapa duniani.
Yes.
Kuna siku hautakuwepo hapa duniani. Na kama hautakuwepo duniani, kuna bro mmoja nimekutana naye hapo mbele. Tunaanza kuhubiri njia, anasema Mungu nini, Mungu nini? Nikamwona alikuwa na kovu kwenye goti kubwa sana. Nikamwambia brother, hili goti mbona lina kovu, lina rangi nyekundu, nini kilitokea? Anasema ni ajali. Nikasema ilikuwaje mpaka sasa hivi uko hai? Akasema Mungu. Nikasema Mungu aliyekusaidia kukuponya na ajali ndo unapiga kelele kwamba humtaki. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anawapenda watu wa mahali hapa.
Yes.
Mungu anawapenda vijana wa mahali hapa.
Amen.
Haya maneno mimi nimezungumza, nimemaliza. Kitakachobaki ni wewe kufanya maamuzi. Halo.
Hello.
Ukiona tumepoteza muda ni sawa, lakini ukweli kuna siku utakumbuka kuna kakijana kalikuja kakaongea maneno kama haya.
Yes.
Wakati huo umepigwa mimba, kijana amekutelekeza yuko Morogoro. Wakati huo umepigwa mimba, unaenda kuitoa na roho yako inatoka. Wakati huo unatafuta utamu, umeshaenda umeambiwa hospitali, unaambiwa upo ukimwi ya juu kabisa, hauwezi kupona tena. Utayakumbuka maneno haya, utayakumbuka.
Yes. Yes.
Na ndio maana Mungu alikuacha hai. Wapo watu wengi wamekufa, wameondoka kwa ajali na mambo mengine mengi tunajua, lakini wewe umebaki. Haujabaki uendelee kuwatesa watoto wa watu, haujabaki uendelee kuwa mchawi, haujabaki uendelee kugawa utamu, haujabaki uendelee kununua wadada wa watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo dada unanunulikaje? Yaani unanunulikaje? Sasa wewe tukikufananisha na Novida utatulaumu. Tukikufananisha na parachichi utatulaumu. Sasa unanunulika.
Ukikufananisha na betri za maiki utatulaumu. Unanunulika. Na mwingine unataja bei kabisa, 10,000, 5,000 nyuma. Tupo kwenye kizazi kimefyatuka, yani kimefyatuka, kizazi kimefyatuka.
Yes.
Tunatafuta watoto, kesho tutakuwa na watoto aina gani? Mama anajiuza, alafu tunategemea atazaa watoto, atawafundisha nini? Mabinti atawafundisha nini?
Mm.
Tutakiwa tuwe na walimu wakuu, watawafundisha nini?
Mm.
Tutakuwa na walimu wa vyuo, watatufundishia nini watoto wetu?
Mm.
Kizazi kimefyatuka.
Sana.
Tunahitaji kurudi kwa Mungu tena. Tunahitaji kurudi kwa Mungu, ndugu zangu. Tunahitaji kurudi kwa Mungu.
Yes.
Sura yako haitakusaidia kuwa na maisha mazuri.
Yes.
Pesa zako hazitakusaidia kuwa na maisha mazuri.
Yes.
Biashara yako haitakusaidia kuwa na maisha mazuri.
Yes.
Elimu yako haitakusaidia kuwa na maisha mazuri. Na ndio maana kuna maprofesa leo wanakufa kwa ukimwi.
Yes. Yes.
Kwa sababu sio elimu zinazosaidia watu.
Yes.
Kuna matajiri wamekufa kwa magonjwa ya ajabu sana. Sio pesa zinazosaidia watu. Yes. Kuna warembo wamekufa wanatoa mimba. Sio rangi itakayokusaidia.
Yes.
Yuko aliyekuumba ndiye anayeweza kukusaidia.
Yes.
Sisi maisha yalitupiga na tukajiona hatufai tena.
Yes.
Tulipiga dhambi mpaka tukachakaa. Tukawa tukijiangalia hadi kwenye kioo tunataka kujikimbia.
Yes.
Lakini tukakumbuka yuko aliyetuumba. Yeye anasema anaweza akageuza. Tukabidi tumkimbilie yeye yule yule. Tukamwelezea Baba tabia yetu ni hii na hii na hii na hii na hii. Yeye akatubadilisha, akatupa maisha mapya, akatutengeneza vile anavyotaka tutengeneze. Sio kwamba tumekwisha fika au tumekwisha kamilika, lakini kwa hatua tuliyopo tunasema Yesu ni Bwana. Ndio maana tukaimba wimbo tukasema, tungekuwa wapi kama singekuwa Yesu? Ndugu wameshaenda kuroga, lakini sasa hivi wakiroga havirogeki kwa sababu Mungu ameingia kwenye maisha yetu. Wametega dawa kwenye mashamba, leo dawa hazifanyi kazi kwa sababu tunaye Mungu anayeweza yote. Wamefanya kila namna, lakini imeshindikana kwa sababu tuna ujasiri wa kitu kimoja, ya kwamba maisha yetu sio pesa tulizonazo, maisha yetu sio kwa elimu, maisha yetu sio kwa sura zetu, maisha yetu ni Mungu aliyeko juu ya mambo yote. Hata wewe leo watoto wako wanaweza wakawa salama ukiwaleta kwa mwanaume anaitwa Yesu. Mume wako anaweza akawa yuko salama ukimleta kwa mwanaume anaitwa Yesu. Yeye ndiye mwanaume wa wanaume, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Anageuzaga wanawake, anageuzaga wanaume, anageuzaga mabinti wadogo, anageuzaga vijana wadogo. Hata kwako inawezekana mama, na uhakika ukimkabidhi Yesu vizazi vyako tutakuwa na watu wazuri, lakini ukiwaacha kwa shetani atawapiga wagaragaze. Alafu kesho na kesho kutwa tutakuwa na walimu wa vyuo vikuu wanaowapa mimba wanafunzi wao, tutakuwa na walimu wa sekondari wanaowabaka wanafunzi wao, tutakuwa na walimu wa shule ya msingi wanaobaka wanafunzi wao. Nani atakiokoa kizazi chetu kama sio kumruhusu Mungu aingilie kati, kama sio kumwacha Mungu aingilie kati? Kama leo watu wamesahau kuuza bidhaa, wameanza kuuza miili yao, wameanza kubageni kwa miili yao, na hao ni watoto wa watu waliobebwa miezi 9, wakalelewa na kunyonyeshwa, wakapelekwa kliniki. Inawezekana wengine walizaliwa kwa operation, lakini leo wanauza miili yao, leo wanauza miili yao. Kuna wengine bei zao zinazidiwa na bei ya nyanya, zinazidiwa na bei ya maembe, kwa sababu hawajajua thamani yao ni ipi. Leo nimekuja kukwambia kwamba Mungu anaweza akakurudishia thamani yako. Sio Bwana akurudishia thamani yako, acha Mungu akurudishie thamani yako. Haleluya!
Amen.
Naweza nikaongea mpaka usiku, lakini na uchungu mimi.
Yes.
Nina wadogo zangu wa kike, nikiwaza hao wanaojiuza na wadogo zangu wakiingia, nitawaonaje mimi?
Mm.
Nitatembeaje mimi?
Mm.
Unapita wanakwambia kaka yake na Rozi Mtamu, anayeuza utamu ndo kaka yake huyo, anapita.
Mm. Mm.
Nitapita wapi mimi?
Ni hatari.
Nitazaa watoto, nitapita wapi mimi?
Mm.
Yesu aingilie kati kizazi chetu. Yesu aingilie kati kizazi chetu.
Hallelujah.
Nasema Yesu aingilie kati kizazi chetu.
Hallelujah.
Aingilie kati kizazi chetu. Aingilie kati watoto wa kike. Aingilie kati watoto wa kiume. Aingilie kati wasomi wetu. Na inawezekana. In case unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umesikia haya maneno, haya sio ya kwangu, ni ya kwako.
Amen.
Ukiamua yachukue, usipoamua yaache.
Yes. Mm.
Lakini watoto wako watakapokuwa wanapigwa, hatutakuwepo.
Sisi zote tumepewa kazi ya kuongea tu, ya kusema. Inawezekana tusiwepo da muda mrefu, lakini haya mambo ni ya kweli na halisi. Napokuambia watoto chuo kikuu, mimi nimepita chuo kikuu. Labda sio kadhani tunahubiri je kwamba maisha yametupiga, sasa hatuna kazi, ndo tumesoma injinia kabisa.
Mm.
Lakini tumeona mainjinia wanakufa kwa ukimwi. Kuna injinia mmoja anasoma chuo kikuu mwaka wa 3 amepigwa kisu kwa kuchanganya mademu. Injinia. Nimeshaelewa elimu haimsaidii mtu yeyote kuwa salama.
Yes.
Ndio maana nakwambia haya. Tuna ma PhD holder anakufa na ukimwi.
Mm.
Tuna injinia hapa, tuna mwanasheria na yani anayeturekodi ni mwanasheria. Changanya sasa hapo tufukuze bila utaratibu.
Mm.
Haya kataraba. Hey, haleluya.
Yele.
Yote hayo ni kukuonesha, sio kukuonesha tuna elimu gani kiasi gani. Tunataka kukuonesha dunia imeharibika kiasi gani, kwamba hautaibadilisha kwa elimu yoyote. Elimu ishashindikana.
Mm.
Elimu ilichotusaidia sasa hivi ni kutuambia kwamba mtoto akizaliwa usimpe jinsia, subiri akue, ajichagulie.
Mm.
Yaani hapa kuna mtu anaweza, mimi naitwa Albert. Tunaelekea kizazi ambacho kutakuwa mtu anaitwa dada Albert.
Hatari.
Na wanao propose hao sio la saba, ni wasomi.
Mm.
Elimu bila Mungu ni uharibifu.
Yes.
Hebu kama unataka kumpokea Yesu, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Ninaomba geuko ndani ya moyo wangu.
Ninaomba geuko ndani ya moyo wangu.
Nisaidie maisha yangu bila wewe, nimegundua ni hasara tupu.
Nisaidie maisha yangu bila wewe. Nimegundua ni hasara tu.
Nisaidie Bwana Yesu, kuanzia sasa nikugeukie wewe, maisha yangu yakawe salama ndani yako, Uzao wangu na ukabidhi kwako, Wanangu, familia yangu, wazazi wangu, na waleta kwako.
Nisaidie Bwana Yesu. Kuanzia sasa nikugeukie wewe. Maisha yangu yakawe salama ndani yako. Uzao wangu na ukabidhi kwako. Wanangu, familia yangu, wazazi wangu Nawaleta kwako.
Yesu asaidie.
Yesu asaidie.
Yesu asaidie.
Yesu asaidie.
Nipe neema ya kuishi maisha matakatifu, Hata utakapokuja kuniondoa duniani, nipate neema ya kukulaki kule mawinguni.
Nipe neema ya kuishi maisha matakatifu. Hata utakapokuja kuniondoa duniani, nipate neema ya kukulaki kule mawinguni.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Asante kwa ajili ya binti mmoja. Asante kwa ajili ya kijana mmoja. Asante kwa ajili ya mfanyabiashara. Asante kwa ajili ya kila mtu aliyesikia sauti hii. Baba, maneno haya sijajituma mwenyewe. Umeniagiza nizunguke kila kona ninahubiri Injili. Bwana, nimeshanena. Baba, nimeshanena. Ninamwombea mtu mmoja aliyesikia maneno haya, asiwepo hata mmoja atakayekosa rahani kwako, Mungu unayeweza. Asiwepo kijana aliyesikia maneno haya Bwana atakayekosa furaha hii, Mungu unayetosha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulitusaidia sisi Bwana, tulishachoka, tulishajikatia tamaa, ndugu washafuta na namba zetu, lakini ukatugeuza ukatupa maisha Bwana Yesu. Ninamwombea mtu mmoja, ikawe kwake kwa jina la Yesu Kristo. Lihimidiwe jina lako, maana Mungu unaweza. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nitamkaribisha mchungaji, atakuambia tunapatikana wapi, atakupa mawasiliano yake. Lakini kitu ninachokushauri, usiondoke duniani bila kukabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu.
Yes.
Amen.
Amen. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikia ujumbe huu wa neno la Mungu, ambapo tunapojiandaa sasa kutoka hapa tunaenda kituo kingine cha mwisho ambacho tunamaliza pale Mashenzini. Panaitwa Mashenzini. Eti jina linaitwa nini? Mashenzini. Yaani tunaenda kwa washenzi kule.
Tunaenda kuondoa ushenzi.
Tunaenda kuondoa ushenzi, tukahubiri.